Wakati ambapo tunashuhudia rekodi iliyoandikwa na Young Africans kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Rivers United, kuna tukio ambalo lilitokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kukatika kwa umeme na mchezo kusimama kwa dakika kadhaa. Wengi wanatamani kufahamu shida ilikuwa ni nini mpaka umeme kukatika na kipi kifanyike kuhakikisha taa za uwanja wa Benjamin Mkapa zinakuwa sawa. Nazungumza na Injinia Victor Ndozero, mmoja wa watu ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kuweka taa kwenye viwanja vya nje ya Dar es Salaam pamoja na uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni injinia wa viwanja vya mpira wa miguu huyu. Tutazungumza naye hapa lengo kufahamu tatizo la uwanja wa Benjamin Mkapa, na alikuwepo pia, tutafahamu nini ilikuwa shida na nini kifanyike na umeme kiasi gani unahitajika kuendesha zile taa za dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, salia na mimi, hakika una vingi vya kujifunza na kufahamu na kuondoka kasi kwa kile ambacho kwa kinakusumbua kuhusiana na tukio hilo. Nguvu kubwa tunapoa na Silent Ocean pasi na kuwasahau KFS Security. Niko na Asha Kabuga kwenye kamera. Karibu. Engineer, hali yako?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema.
Alhamdulillah, niambie.
Michakato ya kazi na kuendaje, ubize, lakini tunazidi kupambana.
Of course tunapambana, tunajua maisha, tunapambana, tumeambiwa wanadamu kupambana ili maisha yaweze kwenda vizuri lazima upambane kwa kweli. Hali ni ngumu na ili uweze maisha yako kuia mepesi lazima upambane. Aswa, yani hakuna muda wa kusema utapumzika. Tunasema utapumzika huko baadaye, lakini kwa sasa hivi utapumzika sana, lakini kwa sasa tunasema tunapambana.
Pumzika sana ukifa.
Tunapambana, tunapambana. Naam.
Engineer, kuna swala ambalo limejitokeza kwa hivi karibuni na wewe pia utakuwa ni shahidi wa hilo. Tukirejea nyuma kidogo kwa viwanja vingi kwenye ardhi ya Tanzania ambavyo vimewekwa taa kwa hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, umehusika wewe kwa namna moja au nyingine kwa asilimia kubwa zaidi. Uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa na tatizo la kuzimika kwa umeme na taa huwa zinazima, swala ambalo Watanzania wengi wanataka kupata ufafanuzi hapo. Tuliona kwenye mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, tunaona tena kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United. Kiujumla tatizo lile linasababishwa sana na nini? Tuanzie hapo kwanza mpaka kufikia taa kuzima.
Swala linapokuja swala la taa kuzima, kuwaka au kuwa vizuri zaidi ni swala ambalo linahusisha miundombinu ya uwanja, kwa maana ya kile chanzo cha umeme ambacho ndio kinapeleka nguvu kwenye zile taa kwa ajili ya kuzifanya ziweze kuwaka na kuweza kuhimili mikiki mikiki yote ya dakika 90 au zaidi ya dakika. Wakati mwingine huwa tunasema taa za uwanjani zinawashwa maybe one hour before kick off, kwa maana ile time ambayo wanaanza wakati ule wa warm up. Kama ni mechi inachezwa saa 1, basi taa zile zinatakiwa saa 12 at least kamili zinakuwa zimewashwa kwa sababu ya production ambayo inakuwa iko live. Kwa hiyo kuna hiyo saa 12 hiyo mpaka saa 1, saa 1 mpaka saa 2, saa 2 mpaka saa 3, wakati mwingine mpaka saa 4 kwa ajili ya watu kuondoka na nini. Kwa hiyo kuna almost masaa 4, na ili zile taa ziweze kuwaka masaa 4 katika efficiency ambayo inatakiwa, ina maana zinatakiwa ziwe na chanzo cha nguvu ambacho kinaipa ile efficiency iweze kusimama vile kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa maana ya uwezo wa kufanya kazi. Haya matatizo ambayo yanatokea katika kiwanja chetu cha Taifa ni matatizo ya kiufundi ambayo kwa kweli katika namna moja au mingine unaweza ukasema ukiingia sana kuongea utakuwa unaongelea wao, lakini bahati nzuri matatizo hayo yote yametokea mimi nikiwepo uwanjani. Tatizo la mechi dhidi ya Uganda, ni Stars dhidi ya Uganda nilikuwepo. Yanga dhidi ya Rivers United nilikuwepo, na kwa sababu mimi niko Azam Media, na maana almost mechi zote za Azam, I mean mechi zote za ligi kuu ambazo zinachezwa hapo uwanja wa Taifa, kwa maana ya timu hizi mbili Simba na Yanga, basi mimi mechi zote zile nakuwepo kwa ajili ya usimamizi wa kazi zinazohusiana na hizo taa, kuhakikisha kuwa production yetu ya Azam Media inapata kile ambacho tunakihitaji, hasa linapokuja swala la kuupata ule mwanga ambao unatakiwa uende live. Kwa hiyo mechi zote zile mimi nilikuwepo, na kwa sababu Azam Media ndio walikuwa wana Azam TV ndio walikuwa wanaonyesha zile mechi. Kwa hiyo imetokea jambo siku ya kwanza ilivyotokea ni kwamba kulikuwa kuna hitilafu ya umeme ambayo ilisababishwa na umeme kukatika
Kwenye mchezo wa Stars
dhidi ya Stars. Pale Taifa kuna taa nyingi, lakini nyingi ambazo zilizopo kuna almost taa karibia 250 na kuna baadhi ya taa zaidi ya 100 nafikiri kama Zimeshakuwa out of order kwa sababu zile ni taa za kizamani. Sasa hapo zamani kulikuwa kuna mfumo ulikuwa unatumia mfumo, baadhi ya taa zinaendeshwa na TANESCO na baadhi ya taa zilikuwa zinaendeshwa na generator. Kwa hiyo ikitokea mfumo wa TANESCO basi umepata shida, ina maana kwamba tunakwenda moja kwa moja kuwa gizani. Tutabakiza na taa chache ambazo zinaendeshwa na nini? Na generator. Lakini zile taa chache tu peke yake haziwezi kutosha kukupa kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu katika standard tuna minimum na maximum, kwa maana ya mwanga, kiasi cha mwanga tunasema lux, kiasi cha mwanga katika ngazi, kwa maana ya minimum chini kabisa, lakini pia juu zaidi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vina kuwepo kwenye swala zima la mechi inapokuwa inaendelea. Kwa hiyo TANESCO ilifeli mara ya mwisho, tukajaribu kupambana kuona kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Of course tulipambana kwa kushirikiana na management ya uwanja kuhakikisha tunarejesha hali ya umeme katika hali yake kwa kuwasiliana na watu wa TANESCO. Of course na wao walipambana kwa kadiri yao kuhakikisha umeme unaweza kurudi. Nafikiri tulisimama almost karibia 35 minutes. At the end of the day umeme ukawa umerudi kwenye hali yake na mechi ikaendelea. Lakini tukaweza kukaa pamoja na watu wa management ya uwanja kuona namna ambavyo tunaweza tukaepukana na haya matatizo ya kukatika katika kwa umeme. Tukasema tuende kwenye mfumo wa kuzihamisha kutoka TANESCO kwenda generator, lakini at the same time haimaanishi kuwa tunaondoka TANESCO 100%, kwamba tutatumia generator wakati wa mechi, TANESCO itabaki kama backup. Lakini ikitokea generator imefeli, basi TANESCO inapokea, then mchezo unaendelea. Hilo liliweza kufanyika nafikiri baada ya kukaa na wataalamu ambao tulishirikiana nao sisi wataalamu kuona jinsi gani ya kuweza kulifanya hilo na likaweza kufanyika. Na kilichotokea jana mpaka sasa naweza nikasema ni sintofahamu. Tukio limetokea almost ilikuwa ni kama saa 1 na dakika 20 if I'm not mistaken.
TANESCO amesema hakukuwa shida, shida ilikuwa kwenye upande wao.
Haiko upande wa TANESCO, ili liko wazi na liwekwe wazi. Shida haiko upande wa TANESCO. TANESCO wali provide 100% kile ambacho itakiwa kuprovide pale, na kwa sababu tulishasema tunaanza na generator na TANESCO inabaki kama backup, then we go generator. Kwa hiyo lilichotokea tu ni kwamba ni kama kulikuwa kuna power fluctuation. Yani ingekuwa TANESCO ndo wanaendesha ile mechi, tungesema umeme wa TANESCO umecheza alafu karudi. Yani tuna kitaalamu tunaitwa power fluctuation. Kushuka chini na kurudi kwa umeme. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kitu kama hicho, kwamba ilitokea ni kama power fluctuation ya generator. Sasa hatujui shida ni ule mfumo ambao ulibadilishwa au kufanya in a proper way, siwezi kusema haukufanywa katika ile njia inayotakiwa zaidi katika standard zinazotakiwa, au pengine kuna chochote kiliweza kutokea, kwa sababu umeme bana ni kama binadamu. Wakati mwingine binadamu anaugua bila kujua. Kwa hata umeme kuna wakati una vyombo vinaleta shida tu katika namna moja au nyingine. Pengine kuna fuse tu imeachia, kuna some electrical issues ambazo zinaweza electrical fault ambazo zinatokea on unexpected situation. Ndio kitu ambacho kimetokea jana. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo kwa kweli naweza nikasema tunaingia kwenye wakati mgumu wa kuwa na historia mbaya, hasa linapokuja swala la mechi za usiku. Lakini mimi bado naendelea kurudi na kusema hatutaogopa kamwe kuweka mechi za usiku kwa sababu ya changamoto za taa. Tunatakiwa tupambane na changamoto, tunatakiwa tupambane na haya matatizo yanayojitokeza, tunatakiwa tupambane na kila kitu kinachowezekana kuhakikisha tunarudisha hadhi ya uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa. Engineer, nimekuelewa vizuri. Hoja iko hapa. Ni nguvu kiasi gani ya generator inahitajika ili kuendesha zile taa za Benjamin Mkapa?
Nguvu siwezi kukwambia exact nguvu inayotakiwa kutokana, kwa sababu kwanza lazima uangalie nguvu za taa zako. Pale tuna almost kila taa moja na wati 2000. Kwa hiyo hatujajua taa zilizoko pale ambazo mpaka sasa zinakwenda Ambazo labda let's say labda ingekuwa ni taa 120, na maana lazima upigie 120 mara 2000, then kwenda kwenye watt nitakiwa iconvert kwenye kVA, alafu uweze kupata how many kVA ya generator ambayo unatakiwa uweze kuendesha zile taa. Lakini mimi nataka niambie kitu kimoja. Ile generator ya uwanja wa Taifa ni moja ya generator bora sana. Na naweza nikasema ni moja ya generator zenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu uwezo wake uliopo katika ile generator ina uwezo wa kusambaza umeme kale kaeneo kote ka uwanja wa Taifa mpaka Keko huko. Yaani uwezo wake ni almost zaidi ya kVA 1600.
Yaani ukilitoa pale uwanja wa Taifa unaweza ukasambaza umeme hadi mtaani.
Yes. Yaani ni kVA 1600. 1000 ni generator ambayo ni kubwa sana. Yaani hiki ambacho inakifanya pale uwanja wa Taifa hata nusu yake haifiki. Yaani hata nusu ya uwezo wa ile generator haujafikia. Isipokuwa kuna vitu ambavyo vinatokea tu katika namna moja au nyingine na nini.
Hivyo ambavyo vinatokea kwa namna moja au nyingine.
Vinatokea katika mazingira ambayo sinto, yani it just happens sometimes, unajua. Hivi vitu vinatokea mechanical, electrical, yani vitu ambavyo vinatokea yani. Ni sana mashine inaweza kufanya kazi masaa 24. Alafu ikaja ikatokea tu fault moja ndogo ikasababisha breakdown ya zaidi ya masaa 16 au 20. Wakati the all week mmelani mashine bila ina shida yoyote. Hata nyinyi tu katika kamera zenu hizi na mic zenu. Uko na kamera unaifanyia kazi masaa zaidi ya 7 8, ghafla tu unashangaa na kuzingua, hujui tatizo ni nini. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini tunasema hatuwezi kurudi nyuma. Yaani kile ambacho serikali imesema kuwa pengine mechi zichezwe saa 10, mimi kwa upande wangu sipingani na serikali. Lakini kitaalam lazima sisi wataalam tukutane, tujadiliane, tutafute njia mwafaka ya kuweza kutatua hili tatizo. Yaani hatupasi kurudi nyuma eti from now onwards all games lazima ziwe zinachezwa mchana saa 10, saa 10. Hapana. Hadhi ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni kubwa kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kuona namna ya kuweza kupambana kadri inavyowezekana tuweze kurudisha hali iliyopo pale.
Taa zilizokuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambazo zinamulika pale ndani kwenye pitch na kwa mashabiki. Kuna malalamiko kwamba ni taa za kizamani sana. Utanielewesha hapa kitaaluma zaidi. Taa gani za kisasa ambazo zinahitajika na ambazo pia zina uwezo wa kuwaka kwa uharaka? Kuna tukio ambalo tumeliona taa zinawaka moja moja wakati ambapo zimewashwa inawaka moja moja. Shida hapa ni nini na nini kifanyike?
Mfumo ulioko pale ni mfumo wa kizamani, ni mfumo wa taa ambazo tunaita ni halogens, yani zinatumia mfumo wa taa ambazo zinakuwa na balbu ndani, zile balbu kubwa. Lakini pia tunaweza tukasema hata ni metal held. Lakini all in all tunachokiangalia zaidi pale ni mfumo. Zile taa zimeshachoka na mfumo wa zile halogens zinapoendelea kuchoka zaidi, yani kama taa ilikuwa inatoa output ya 2000 watt, unaweza ukashangaa ikatoa 210, 230, kwa sababu tayari zinakuwa ziko nje ya muda wake, lakini pia zimechoka. Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa, na mimi nataka nirudi hapo kwenye kile jambo ambalo umelizungumza kuhusu uwakaji wa moja moja. Yaani ule ndio mfumo wake unavyotakiwa kuwaka vile kutokana na mfumo wa kizamani. Tunachotakiwa na hata kilichotokea ni kwamba baada ya generator ku drop na kurudi, zile taa zilizima. Na zile taa joto lake linapokuwa kubwa, yani kama ilikuwa inawaka katika 100% alafu ikawa inatoa joto la maybe let's say 100 centigrade, sawa, ikizimika au ikishuka mara moja ikazimika, kwamba power imeshuka, ile taa kuweza kuwaka tena pale pale haitawezekana. Lazima ianze kufanya cooling kwanza yenyewe, yani ipoe labda ifikie mpaka 50% ya lile joto, alafu ndo unaweza kustart. Na ipoe mpaka ifikie 50% inaweza kuchukua zaidi ya dakika 20 mpaka 25, kitu ambacho ndo kilichotokea jana. Generator ilirudi kwenye wakati wake ndani ya dakika zile zile, lakini at the end of the day ni kwamba ikabidi tuendelee kuvumilia mpaka zipoe, alafu ndo tuanze kuwasha tena upya.
Shida ilikuwa ni zimepata moto ikatakiwa zipoe.
Yes, ndio zipoe ziweze kushuka, alafu baada ya hapo ndo zistart tena upya, kwa sababu tulikwenda kwenye generator Tukakimbizana na wale mafundi waliko pale, wale mainjinia wa uwanja kujaribu ku rescue situation, lakini mwisho wa siku tukakuta kila kitu kiko sawa. Output ya ile generator iko sawa, inatoa kile ambacho inatakiwa kutoa. Kwa hiyo ule mfumo sasa ndio huu ambao tunatakiwa tuondokane nao. Of course wako kwenye renovation ya uwanja ambao pia umeinclude hizo taa kwamba pia zinakwenda kufanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo zitaondoka zile taa na zitakuja mfumo wa taa za LED ambazo zile taa ukizima umezima, ukiwasha umewasha pale pale. Yaani hata kama umeme ukishuka na kupokea basi mara moja.
Mara moja.
Na hata kama jana alivyosema kwamba TANESCO kwamba waliendesha ile nani yao, waliendesha nini, waliendesha taa zile taa baada ya generator kufeli. Hapana, yani walichokifanya ni kwamba walijaribu kutupa power ili mambo mengine yaweze kuendelea, lakini still bado tuliendelea kutumia generator.
Kuna uhitaji wa kutumia majenereta mawili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna taarifa kwamba moja limepata hitilafu.
Uhitaji upo mkubwa, lazima kuwe kuna backup generator. Ukiachilia TANESCO ambayo tuna always TANESCO tunajua shida tulionao, lakini sasa tunaenda tunabadilika. TANESCO sasa wanaanza kuondoka kwenye yale maisha kukatakata umeme ovyo ovyo, umeme kukatika katika. TANESCO sasa wana improve day after day, yani kila siku wana improve kila siku. Kwa huko tunakuelekea, pengine tunaweza baada ya miaka miwili mitatu mbele tukishamalizana na lile bwawa linalojengwa la Nyerere pale, I mean ni bwawa la Nyerere light ambalo linajengwa sasa lenye uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza megawatt za kutosha. Huko tunakuelekea pengine tunaweza tukajikuta tunaachana kabisa na mfumo wa majenereta, pengine tukawa na umeme wa uhakika zaidi ambao unaweza ukatupa kile tunachokitaka. Lakini katika mazingira ya kafu, sheria zao zinakutaka utumie generator, hazikutaki utumie TANESCO 100%. Yaani zinakutaka utumie generator, lakini TANESCO iwepo kama backup. Kwa uwepo wa generator mbili ni jambo ambalo haliwezi kuepukika in future. In case generator, na kwa sababu hii generator pia limekuwepo muda mrefu, linafanywa maintenance, lakini huwezi jua, pengine nalo pia linaenda linachoka, efficiency pia inapungua. Lakini efficiency kupungua haijalishi kwa inaweza ikapungua ikafikia mpaka ikashindwa kuproduce maybe kile ambacho tunakihitaji kwenye swala zima la source of power kuzipelekea zile taa. Kwa hiyo huko tunaelekea katika mazingira hayo, lakini generator moja likifa then una backup generator lingine na maisha yanaendelea. Kwa sasa tutaendelea kutumia TANESCO kama backup. Kuendelea kupata mechi za jioni lazima libaki pale pale. Yaani hatuwezi kuogopa. Kama wataalamu hatujashindwa kusema tunakaa chini na kuona namna gani ya kuweza kutatua hili tatizo la uwanja wa Mkapa, haiwezekani.
Injinia, nimekuelewa vizuri sana. Tumalize. Taa ambazo ziko juu ambazo zinazunguka uwanja idadi yake ni ngapi? Na hizi taa marekebisho yake kwenye mlengo wa kuzitengeneza kuziweka za kisasa ambazo ni LED umezitaja zina gharama kiasi gani?
Kwa gharama ni kubwa kwa sababu kila siku soko linabadilika. Mimi naweza nikakupa gharama za juzi au za jana, lakini kumbe leo gharama zinabadilika. Faida kubwa ya zile taa ni kwamba LED ni kwamba zinakupa mwanga unaotaka. Yaani setup na nini utakazozifanya, lakini utakuwa na mwanga mweupe zaidi ambao ni mwingi, lakini consumption yake ni ndogo. Yaani kwenye upande wa consumption kwa kweli LED is the light one. Ndizo ambazo tunatumia Chamazi, ndizo ambazo tunatumia kwenye viwanja vile vinne ambavyo pia nimefunga zile taa. Kwa hiyo na hiki ambacho tunapambana nacho sasa ni mapito tu, na tusione kama pengine watu wanakosea sana kwamba wako makini na nini na nini na nini. Hapana. Tunatakiwa tuamini kuwa kuna matatizo mengine yanatokea wala si ya kibinadamu, kwamba it's just a human error zimesababishwa na mwanadamu au nini. No. Wakati mwingine mashine tu zinatokea zinafeli na maisha mengine yanatokea, lakini tunatakiwa tupambane na hiyo hali ya kufeli, tuondokane na hizo sintofahamu ambazo zina ufesi, na tunaamini kabisa kuwa tutapambana nazo kwa kushirikiana na wizara, lakini pia kwa kushirikiana na BMT na management ya uwanja kuona namna bora ya kuweza kuboresha zile taa zilizopo kwa sasa na tukaendelea kuzitumia katika mechi za usiku. Yaani bado tunaweza kufanya hivyo.
Injinia, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimejifunza na kupata kile ambacho nilikuwa nahitaji kupata kwa asilimia zaidi ya 100.
Mimi nakushukuru sana pia, na nachotaka tuendelee kuisupport. Hii ni nchi yetu. Uwanja ni wa kwetu. Kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Tunatakiwa tuhakikishe tunaupambania uwanja, sio sisi tu peke yetu, watu wote wanaokuja pale kwenye ule uwanja. Kuna miundombinu mingi ambayo haiko sawa na inarekebishwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia Waziri Mkuu ambaye amekuwa anajaribu pia kushirikiana na wao wadau kwa ukaribu zaidi kuona namna bora ya kuweza kubiki, lakini pia Azam Media Limited ambao pia ni wadau wakubwa ambao wamekuwa wakijaribu pia kushirikiana na wizara kuona namna bora ya uboreshaji wa hivi viwanja. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo at the end of the days yatakwenda kutupa kile ambacho tunakihitaji. Mimi ni kutoa wasiwasi kuwa ili jambo litaisha na tutarudi kwenye uwanja wa taifa ule ambao tunaufahamu sisi, ukiachia hizi renovations kwa maana ya matengenezo yanayofanyika sasa, lakini naamini at the end of the days tutarudi kule kule. Bado tunapambana, yani hatujakata tamaa kuhusiana na taa, hatujakata tamaa, tutapambana nazo, tutakaa, tutajadiliana, tunaona namna bora ya kuweza kuboresha kizalendo zaidi, kuona namna bora ya kuweza kuziboresha hizi taa na tukaweza kuzitumia wakati tunasubiria zile taa nyingine ambazo ziko kwenye mchakato wa serikali kwenye issue za manunuzi. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport hao ambao wanapigana, waziri wa michezo, naibu waziri, makatibu wakuu, kaimu na watendaji wa baraza. Tuendelee kuwaunga mkono pale ambapo watakuwa wanahitaji maoni yetu zaidi. Mimi nafikiri ni muda sasa wa kuona namna bora ya kuweza kuboresha kwa kuitana na kukaa chini, then tuone tunajadiliana vipi kwa ajili ya kulisogeza mbele taifa letu. Asante.
Watanzania wamekusikia na wamekuelewa, nakushukuru.
Asante sana.
Basi na shaka umemsikia vizuri Injinia Victor Ndozero, na matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza na kuelewa kile ambacho amekichagiza kwa namna moja au nyingine. Umesikia sababu ya dimba la Benjamin Mkapa kuwa na shida ya taa, marekebisho yake yanatakiwa kuwa vipi na nini kifanyike. Kwa wakati mwingine tena, mwanamichezo, nikutakie kila lenye kheri kwako. Kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!